Nimekutoa ujue. Unamchekea nani?
Nini nimekataa sasa?
Nimekutoa.
Ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Ya, kama umetazama clip ya kwanza ambayo Harmonize yuko na Ibra, ni kama anamtania Ibra kwamba nimekutoa, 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 na Ibra anajibu kwamba umenitoa kwani ni mimi nimekataa. Hiyo kiuhalisia wewe unaweza ukafikiri kwamba wao walikuwa wanataniana wao kama wao, lakini no, hiyo ilikuwa ni kejeli kwa Diamond Platnumz kwa sababu kumekuwa na majibizano hapo nyuma kati ya Harmonize na Diamond tangu pale Diamond alipokuwa anazungumza na mashabiki zake kwenye show yake kwamba kwenye safari yake ya muziki pia kuna wasanii alioshika mkono akiwemo Harmonize. Kwa Harmonize ni mtu aliingia kwenye majibizano na baadaye Diamond Platnumz akaamua kuona kwamba okay, isiwe shida, mimi nimeacha kwa sababu kumbe mwenzangu nataka kubishana, kwa sababu mimi nilisema kwa nia nzuri tu vile vitu lile jambo. Sasa hapo Harmonize akawa anamkejeli Diamond Platnumz. Anyway, na baada ya Diamond Platnumz ku give up kwamba okay, mimi siwezi kuendelea na hicho kitu kwa sababu Harmonize yeye hakulichukulia positive. Kwa hiyo Diamond akaona okay, mimi siwezi kubishana kwa sababu acha nikupe mataji yote wewe. Wewe uwe kama umeshinda vile. Sasa Harmonize ni kama anatapatapa sasa, kwa sababu baada ya hapo akahamia kwa Zuchu, na hii alihamia kwa Zuchu ni baada ya Zuchu kukasirika pale ambapo Diamond Platnumz alipompandisha ex wake ama mpenzi wake wa zamani Sara kwenye ile show ya aliyokuwa akiifanya ya Bites Vibes ambayo inafanyika viwanja vya Posta Kijitonyama, na alikuwa anajaribu kuweka kumbukizi tu kwamba niko toka ni wapi, na mimi Sara ndo alifanya nitunge nyimbo kali nimuimbie kwa sababu ni mtu ambaye alinitesa katika mahusiano. Sasa pale visa vikawa vimeibuka kati ya Zuchu pamoja na Diamond kwa sababu Zuchu akaonekana ameondoka nyumbani, amebeba virago vyake kwa sababu alikasirishwa na kile kitendo cha Harmonize kumpandisha Sara ambaye ni ex wake ama mpenzi wake wa zamani. Sasa baada ya hapo kukawa na trend ya Zuchu yeye kuonekana kuondoka nyumbani na Sara yeye kuwa ni chanzo na vitu kama hivyo. Harmonize akaanza kwa kuposti video clip ya ugali na dagaa ambayo anasema bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Na pale akaandika maneno kwenye Insta story yake alivyoweka hiyo clip ambayo amesema shemu la mashemu la mashemu haujui. Lakini hiyo ikiwa inaonyesha kwamba anamkebei Zuchu kwamba ni afadhali akaishi sehemu akala dagaa na ugali ambayo sehemu ambayo ina amani kuliko wali nyama vitani, ambapo vitani kwa mantikio alimaanisha kuishi na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ipo wazi kwa sababu msemo wa haujui ni msemo ambao Diamond amekuwa akiutumia kwenye nyimbo zake ambao anasema wezombi we haujui. Kwa hiyo tunajua kwamba alimkebei Diamond. So unaweza ukaona hii clip kwanza kidogo alafu uweze kuona jinsi ambavyo ilikuwa.
Ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vi. Ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vi.
Baada ya kuona hivyo, Zuchu naye hakunyamaza, akaamua kumjibu Harmonize na aliandika kwenye Insta story yake, kibonge koma, huna hiti mjini, una kazi ya kuchambana tu, msiu haujui haujui nini sijui, nionyeshe. Zuchu aliandika kwenye Insta story yake. Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kuona kwamba Harmonize yeye anatapatapa, anadandia vitu, hajui anachokifanya ni nini, kwa sababu Diamond aliacha mabishano na yeye, amekuja kumuingilia tena Zuchu. Baada ya Harmonize kuendelea kumdedicate nyimbo Zuchu, ikiwemo nyimbo ya Dharau, Manyanyaso ya Ibra pamoja na nyimbo yake ya bora hiyo anayosema bora ugali na dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Zuchu naye hakuishia hapo, akaendelea kumjibu kwamba Harmonize, baba zima kazi ya kudandia visivyokuhusu.
Oya, nyimbo gani hiyo?
Mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya nusu yako, shenzi kisturi wewe.
Ngoma gani inaitwa hiyo? Ngoma inaitwaje hiyo?
Kwa hiyo
Mwambie King'ang'a.
Zuchu alimjibu pia Harmonize kumwambia kwamba hata mwanamke wake anaomba nafasi ya kimahusiano na Diamond ambaye yeye sijui anamchukulia vipi, kwa sababu anasema unayejifanya kwamba ni nusu yako, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa ndo hivyo, lakini Harmonize kwa kifupi ndo anatapatapa kwa sababu amedandia. Je, wewe una maoni gani juu ya hili? Naomba nione kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.